Kwa Traoré. Mimi nashukuru president wa Burkina Faso anaitwa Traoré kucongratulate Russia kwa vita zenye zinaendelea. Hizi vita za Russia, Amerika, ndio tunasema mimi na support 100% vile ule president ana support. Na niko na sababu yangu kusupport hizo vita vile Traoré ana support. Hakuna hapa Afrika president mwenye amesupport Iran, wao wana support tu Trump na vita za Amerika. Mimi naambia nani Traoré, kwa sababu Traoré ana support zile nchi zote zenye ziko kwa chama ya NATO, ndio zenye unapata Russia wanahakikisha wanalipua. Juu mimi nataka kusema hivi, unaona Amerika, Israeli na Trump ametoka Israeli akasupport Israeli. Israeli kidogo kidogo imepigwa, kidogo kidogo amepiga Dubai, kidogo kidogo Qatar. Juzi ilikuwa South Arabia. Mbona niulize, mbona Traoré haja support nini Amerika, ana support Russia, nini Iran? Sisi tunataka kitu ya muhimu sana. Kama mimi, wale wenye wanafanya kazi za nje, wale wenye wanafanya kazi za nje wote, bora mahali wako wakuwe safe. Lakini wewe atunakuja unaniambia ni support America, ni support Israeli. Alafu Israeli leo tumeona wanaambia watu wao sasa watoke ile Israeli ya juu warudi chini kwa maji huku. Alafu wewe na wewe mjinga tunapiga tunasema vita za Iran, Iran pigeni paka pale chini penye hao Israeli wameenda kujificha hapo. Alafu napata kiongozi wetu hapa Kenya, kiongozi wetu hapa Kenya ana support America juu anatafuta nia ya kuingia kwa NATO. Na sasa niulize, missile yenye saa hii Iran inatumia, zile drone zenye wanatumia, wakiangalia tu mita tu ya kutoka Iran, kilomita ya kutoka Iran mpaka hapa Kenya, si watalipua tu? Na uzuri wakilipua watalipua ile base ya nini ya US yenye iko hapa nini, yenye iko hapa Laikipia na pale nini Mombasa, watalipua. Then wakishalipua wanalipua State House, wakishalipua State House wanalipua DCI. Ruto anasema anataka kutuma ati wakijaribu kukuza Mkenya, kwani wakilipua mali Irani inajua huyu ni Mkenya, huyu ni munini, ni Muganda, huyu ni Mtanzania. Wakilipua wamelipua. Sasa wewe unakuja kutuambia ati wakishika kwa Mkenya ati utatuma wanajeshi 500. Sasa nikuulize, wewe uko na drone? Uko na drone? Hao wanajeshi wetu wenye unasema waende, hawa si ati wanaenda, wale ni watu wa kuingia na kupora na wanatoka wanaenda. Kitu yenye walifanya hapa Westgate. Baada ya kudili na Al-Shabaab wanaenda wanapora. Ndio unasema unapeleka Iran. Hata kabla tu walandi chini watakuwa wameshalipuliwa na ni jivu. So vita za Iran, mimi vita za Iran zimefanya mimi kama Mkenya niko na furaha. Kwa sababu William Samoei Ruto, mjiulize ndege ngapi zenye zilikuwa zinaoperate zikienda nini Dubai, zikienda Qatar, zake tu mwenyewe. Alafu anakuja kuficha Wakenya kuambia ati Mkenya akishikwa. Ajui tunajua property zake zenye ziko huko nje ndio zina nini? Zinawafanya. Magendo zenye zinatoka hapa zikienda nje ni za hao, si za Mkenya. Sasa ile Mkenya anaenda kufanya kazi, analipia Ruto ushuru, ananunua ndege, anapeleka zina operate nje. Sasa ameona hiyo uchumi imepanda, ndege haziendi, ndiye anakuja kujifanya hapa ati sasa Wakenya. Traoré aongeze nguvu kabisa, ongeza kia. Sasa hii sasa tuko kwa mteremko, tunaweka free. Iran ikiweka free, pia sisi tunaweka free. Tunaambia Iran, Pigeni ile nchi zenye ziko na jeshi ya Amerika. Hapa Kenya tuko na Laikipia, Mombasa iko. Lipueni huko, hata hapa Garrison wako. Juu ile nchi yenye isapotiwe na Amerika ndio yenye unaona Trump ana target. Lakini kama una support nini Amerika, hawezi akakuza. Sasa hivi umeona nani Traoré amesupport Iran, utasikia nani Trump anakuja anatoa order, tutakukujia. Na sasa ile mnakujia huyo ameshajipanga already. Si kama sisi wa Kenya. Sisi wa Kenya tujajipanga. Huyu wetu ni huyu ni nini? Huyu wetu ni Jokopai. Yeye anaongea na mdomo lakini hawezi akafanya. Anatumia watu wengine. Wewe umesema wewe ndio mkuu, muamri mkuu wa majeshi. Kabla upeleke hao watu waende huko, vile unasema wewe mwenyewe enda. Bunduki ziko, upatiwe zote, enda hizo vita. Kama pia nani nimeona Museveni ana support Iran na ni dictator. Wewe juu ya property zako na mali zako, au wabunge mali zao ziko kule wapi? Kule Dubai na Qatar. Viongozi wote wa Kenya biashara zao ziko huko. Ndio kwa sababu unaona William Samoei Ruto anakimbia mbio kuanza kutetea hizo biashara, anajifanya anatetea Wakenya. Kwani wakati wa Lebanon ilikuwa inalipuliwa, Wakenya wangapi walikuwa naumia na huku kutetea? Sasa umejua Iran inapiga kila mahali, unakuja unatetea. Mimi naambia, nasema mimi Traoré tuko tu kitu moja. Tuna support, na support Iran 100%. Ndio mimi kama Mkenya wa kawaida nifurahie ile uchumi tunatozwa ndio inajenga manyumba kule dini. Angalia mtu kama Sakaja, ni manyumba ngapi ziko kule Dubai? Hata unaweza pata hii nini? Hii hoteli ililipuliwa hii juzi. Inaweza pata ilikuwa ya Ruto. Na hizo manyumba zao zote zilipuliwe. Yule Mkenya utakuwa unakimbia, unaenda kufanya kazi kwa Muhindi, Muhindi anakudhulumu, mtu anakukata ushuru, alafu anakuja, anaenda ana invest nje na wewe Mkenya unaendelea kuumia. Mbona? Angalia mtu kama nani Traoré, huyu president wa Burkina Faso. Ni kijana mdogo sana. Anajua situation yenye amepitia kama kijana. Ndio kwa sababu hata vile alichukua ile ushukani akaingia, alijua wananchi wa Burkina Faso wanapitia nini. Russia ikamsupport. Sasa yako na kila silaha. Juzi alikuwa na launch nyingine. Sasa uniambie kama Traoré ndiye anasupport Russia, mimi ni nani nikose kusupport Russia? Mimi ni nani? Kitu yenye Traoré angefanya, angesema kwa mtandao zile nchi zenye zinasapotiwa na Amerika, Afrika hapa zote zilikuwa zinafanya nini? Zinalipuliwa. Hiyo tu ndio kitu naweza sema. Mtu wa gari anaendesha gari kwa barabara, mafuta anaenda ana nini? Anapata mafuta imepanda. Unaenda kununua sukari imepanda, unga imepanda. Alafu sasa hii William Samoei Ruto akuje na propaganda atuambie ni kwa sababu vitu zimepanda, ati sukari kutoka mahali fulani juu ya vita ya Iran ndio imefanya. Kama ni mbolea aseme mbolea imefanya nini? Imepanda juu ya vita ya Iran. Akuja tudanganye ati juu saa hii hakuna kazi juu vita ya Iran. Hiyo ndio propaganda atakuja nayo. Mimi hata nachukianga Rigathi Gachagua, lakini nimegundua kitu moja. Rigathi Gachagua kumbe alikaa na huyu mtu akajua huyu mtu ni nani. Propaganda zote zenye Ruto atataka kumake nazo ni hii. Waje tu apandishe vitu utasikia. Lakini mimi nasema hivi, vita za Iran, William Ruto, wewe ndio president wa kwanza kuingilia kutetea Amerika. Wewe ndio wa kwanza kutetea. Hata watoto wetu wako huko, Waganda wako huko. Kama ni kukufa wacha kufia huko. Kama ni kukufa kufia huko. Lakini wewe mtu mwenye uko hapa Kenya unakata ushuru. Unaniambia ati sasa unasema Amerika inafanya vibaya. Ati sijui nini watoto wetu. Bro, hata nani alifungwa huko na tukasahau, Nduta alifungwa huko na tukasahau. Sasa hizo vita zisifanye wewe mwananchi wa kawaida mwenye unatoka hapa ukienda kutafuta Ruto akiiba pesa akienda kuinvest huko nje na waheshimiwa wengine uanze kutetea. Mimi nasema nikirudia 100% na support Russia. Russia endeleeni, hata ongezeni gia ingine. Na ule president mwenye ana support nini America, lipueni huko, lipueni huko. Huko kwetu wetu ndiye amesupport, mnakuja mnalipua. Unajua hii State House imekuwa ni ya nani? Ya chef, si ya president, ni ya chef. Mnalipua tu hapo. Hiyo viatu hiyo tu. Juu yeye amejua, anajua sana, anatumianga nguvu zake. Na hizo nguvu zenye William Samoei anatumia, ile ni nje bwana, imejipanga. Hata Burkina Faso huyo nani Traoré akiongea amejipanga na military zake. Sasa unajua Burkina Faso inaweza lipua hii Afrika mzima yote kwa sababu silaha zenye wako nazo saa hii. Alafu saa hii mnaambiwa Singapore. Sasa watu wenye wanapelekwa Singapore ni sisi wenye tunaambiwa ati Kenya itakuwa kama Singapore. William Samoei Ruto, mimi nakwambia tu nikirudia, kaa chini ufikirie. Wakenya wenye wako huko nje hawajaumia na hawajakupigia simu wakasema wanaumia. Wewe sema tu ni property zako zenye unatetea. Lakini sisi wananchi wenye tuko hapa Kenya, sisi tunasema, mimi na support juu ile uchumi, vitu zenye zinaendelea na serikali yako. Asanteni.